Jamani, huyu kapatwa na nini?
Boss, huyu alikuwa anataka kumfungulia Sibo baada ya Sibo kupiga kelele muda mrefu na geti halifunguki. Sasa yeye akajifanya mwanaume akaenda akashika lile geti akafungua, kikamlamba, alipigwa mpaka ukutani pale akalala chali chini hapa. Sasa mimi nimefurahi. Sijafurahi kwa sababu kapata matatizo. Ila nimefurahi bosi wangu kwa hiyo first aid security uliyoiweka pale. Ile ni safi. Hii itawanyoosha wale wote ambao wenye tabia ya kutoka toka hapa kujifanya kutoroka humu ndani kambini kwenda kufanya mambo ya kijinga huko nje. Na bosi wangu mimi nikushauri, ukiweza weka hata ndani huko kwenye madirisha, wote kwenye milango, ili mtu akitoka bila taarifa kimlambe kama kilivyomlamba huyu mbwa.
PM yuko wapi?
Ameenda kutafuta huduma ya kwanza.
Ah, sawa. Sasa hii hali sitaki ijitokeze tena. Kuweni makini. Shedafa, wasanii inatakiwa waheshimiwe. Usiwadharau kwa sababu wanapenda sanaa au hawana kile ambacho wewe unacho. Hawa wasanii kuwaita mbwa, hawa ni watoto waliozaliwa na wazazi kama ulivyozaliwa wewe. Kampuni yangu inahitaji heshima na mimi naheshimika. Sihitaji upumbavu. Sihitaji waite mbwa.
Nani boss? Sasa wakiwa wanazingua hawa ndio maana nawaita mbwa. Na mimi wakizingua siwezi kuwaambia kitu kingine kwa sababu kuwapiga siwezi. Kwa hiyo ninapokuwa nawaita mbwa ndio roho yangu inasuzika kwa sababu nakuwa nimewaadhibu. Sasa mimi ila sawa. Taacha. Ila yakinishinda nitaomba ruksa tu niondoke.
Kalete maji.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake.
Usiniangalie hivyo mbwa wewe.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Msiwe na wasiwasi. Ataamka.
Umekosa amani, jumba hili tafurani.
Wewe dogo. Dogo. Alafu mbona siku hizi unadharau sana mdogo wangu? Yaani tunazungumza na wewe unatukalia kimya. Sasa kama umekuwa bubu huwezi kuongea si uondoke? Wewe leo kwambia hapa sisi tunacheza football nani? Sisi hapa tunafanya drama, tunafanya maigizo, mchezo wa kuongea. Sio football hii kwamba labda utakaa kimya na ucheze tu hivyo hivyo watu wakuelewe. Sikiliza dogo. Kama unajifitia ububu ni bora urudi nyumbani uondoke kwenu. Mwehu nini wewe? Watu tunaelewana au? Wadogo.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Kuna nini hapa? Songea nyinyi au? Nauliza kuna nini hapa?
Oa nyie. Mshaanza michezo au si? Eh? Mshaanza kuniletea michezo ya kichawi? Oya wanangu. Nyie mnachokisahau ni kwamba mimi michezo ya kichawi naijua vizuri. Yaani mnachokisahau ni kwamba mimi nimezaliwa Tanga. Na kule Tanga ukizungumzia wachawi, magwiji ya wachawi, tumezaliwa kule. Sasa nyie si mnajifanya wanga. Nyie si mnajifanya washirikina. Oya. Oya, simu yangu moja tu hapa wote naweza nikawaua kama kuku mdondo. Subirini muone. Nyie subirini nitawaonesha.
Jamani, bado tu masikio na macho havifanyi kazi eh? Kusoma hatujui sawa, hata picha nazo zitushinde kweli? Ah, mimi naogopa jamani.
Pole mpenzi wangu. Bagomba banyikira umugabo wanje misore. Ni watu weupe ndo vitu vyangu, yani wakae mbali. Ubafu.
Jamani, we dada, unavyomshika shika hivi ili ugundue nini? Una mimba wewe.
Jamani, hebu tuheshimiane basi. Wewe nitakukata makofi sasa hivi. Masuala ya kujifanya bausa hapa mimi sitaki. Tunaelewana vizuri? Ng'ombe wa mayai.
Nisikie wewe, sijisikii kuongea na wewe hata kidogo. Malaya toleo la mwisho wewe.
Anachoongea Dashi ni cha kweli. Sibo, punguza shobo basi.
Haya sawa, nimewachia maiti yenu hii hapa mfly.
We Sibo wewe, huyo ni kiongozi wako unajua.
Na wewe acha shobo, sijaongea na wewe.
Wewe ng'ombe wa buluu. Mimi maiti. Mimi marehemu. Mimi nimekufa. Kumbe kwenye hili hata wewe unahusika, eh? Si ndio? Na wewe unahusika kwenye hili. Sasa nitakuonyesha. Unanielewa vizuri? Wewe mimi nitakuonyesha kwa sababu hunijui. Sasa wale wote ambao mmeshirikiana kufanya hili jambo, afa na leki kufa hakuna breki. Nitawaonyesha. Ng'ombe wa mayai wewe. Oya, oya wewe. Mimi mtu mbaya. Alafu hao wawili wanahisi wananiroga. Huyu na mtu wake huyu. Sema mimi nitawaonyesha. Mimi sio mtu mzuri hata kidogo, mimi hamjui. Mimi nimezaliwa Tanga.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Sibo, mimi ndo nimekuleta hapa. Na unajua fika nataka nikufanye kuwa ID wangu. Pia unaelewa kuwa nakupenda sana. Lakini nashangaa una shobo sana na Shedafa. Kwa nini?
Haya ndo mambo ambayo mimi siyataki. Kwa hiyo Mapombe, nitashindwa kumsaidia mtu yoyote ndani kisa wewe.
Kwa nini unataka kulala na mimi?
Mama mama mama. Cheo zamana ukubwa laha. Yaani na mimi ningekuwa director, na mimi ningekuwa najipangia kulamba anytime.
Jamani, tumeambiwa tunalala changanyikeni. Sasa nawezaje kulala na wewe? Eh? Aya, na wewe uliniambia mimi nitakuwa ID wako. Kwa nini hujafanya hiyo ahadi mpaka leo?
Kila kambi utakayoenda lazima unitie aibu. Sijui kwa nini yani. Sikiza kwa makini. Leo lazima ulale na mimi. Utake usitake. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Sema kwa nini na mimi mademu wanikubali au watanikubali wa Instagram na TikTok?
Yaani hapa kila mtu afie chake. Fia chako ni fie changu. Na hautofanya mapenzi na mimi mpaka tumalize kambi.
Kwa mchezo nipe nikupe. Ukitaka kuwa wangu nipe utamu, nijilambwise. Kama utaki tambulia kuona kwa macho tu wenzio wajilalia lalia.
Sema we baba ni malaya wewe. Haya sawa. Tutafanya mara moja tu na usinifanye mimi chakula chako.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Yao yao. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, hata kama ni munene. Huyo ni chaguo lako, hata kama ana matege. Huyo ni chaguo lako, ten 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 ten. Chaguo lako, ten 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 ten. Chaguo lako, chaguo, chaguo niwe.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Wewe una shida gani?
Oya wewe, usiniletee habari za ndoto. Nachokitaka mimi umfukuze ule Sibo. Maana mwana anajishaua tu hapa kambi. Simtaki kumuona.
Unajua Dashi, Unanikera sana hii tabia yako. Na unanikera kwa sababu unapozungumza na mimi unashindwa kujua unazungumza na kiongozi mwenye mamlaka yake. Sasa kinachokufanya unipandishie mimi sauti ni nini? Oya we, usirudie hiyo tabia. Nitakuja nitakukata mabanzi, mwisho wa siku nione mimi mbaya. Tunaelewana vizuri? Halafu kitu kingine, unatakiwa kujua kwamba yule dada kaja kwa msafara wa director. Sasa mimi nimfukuze, anakosa gani? Ana shida gani yule dada?
Oh, hana shida, si ndio? Mimi naweka hadharani mahusiano yetu. Yaani kila mtu ajue, mpaka bosi atajua mahusiano yangu mimi na wewe. Nisije nikaibiwa bure mchana kweupe.
Hebu kelele huko Israeli, mtu wa roho wewe. Yaani uweke mahusiano wazi ili iweje? Unataka tuzibiane riziki? Oya wewe. Wewe. Nisikilize. Hilo swala haliwezekani. Wewe unaweza kula mboga moja kila siku?
Siwezi kula mboga moja kila siku.
Ndio utulie sasa. Usije ukanikorokochoa nikakukata mabanzi mpaka ukajisahau kwamba unaitwa nani. Mwehu wewe. Na hata hivyo usinichanganye. Kichwani mwangu mwishakuwa na vitu vyangu vimenichanganya. Kuna watu humu ndani naona kabisa wananitafuta ubaya. Sasa acha nitoke. Nikirudi mtaisoma namba.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Wewe mbona unapenda kukatisha watu katika utamu?
Hapana baba, nilikuwa napita tu.
Unapita eh? Sasa nisikize kwa makini. Kile ulichokiona pale, ole wako seme kwa mtu. Nitachokifanya, kasti yako naibadilisha namba mtu mwingine.
Kwa hiyo kiongozi, unamaanisha yani nisiseme chochote? Lakini nimeona kama mmelambana.
Tumelambana eh? Sasa nisikie kwa mtu yoyote umemwambia kwa director amesimama na Sibo au wana mahusiano au kwa mdomo kako wako kamdomo wako kata kuponza. Wewe umetokea wapi kwani?
Mi mtu wa Sumbawanga wapi? Mbeya.
Ah, umetokea Mbeya eh? Sasa basi, hao watu wako wa Mbeya hawatakuona kwenye TV, hawatakusikia. Nabadilisha kasti yako nampa mtu mwingine, na wewe hii project uchezi ngo.
Ah, bwana kiongozi, tusifike huko. Mimi nitafunga zipu kimdomo changu.
Sasa nisikie kwa mtu mwingine.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Eti nyoko nyoko wako, nyoko nyoko wako. Anyway, ele wako nisisikie kwa mtu mwingine. Mimi huyo. Eti bwana Vaito, we Vaito. Eti kweli tusiseme? Ah, akasema hapana, huyu ashakwisha. Hebu twende zao.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Karibu shemeji. Vipi, kwema?
Hapa sio kwema. Mnatangaza amani wakati mnaficha mapanga. Mume wako nimemkuta.
Hapana shemeji, ametoka.
Aha, anaita ujanja, si ndio? Yaani ananikimbia mimi. Anafikiria ataniweza, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi sifanyii ujanja ujanja. Yaani ameuza shamba mara mbili tena kwa ndugu yangu, alafu anajifanya mjanja. Kama wewe udalali, sisi ndio tulomkaribisha eneo hili. Sawa? Sasa mfikishie taarifa zangu. Mfikishie, mimi ndio Kizigo Samnamuweza. Atakimbia, atahangaika sana lakini hatoniweza. Mwenzake kipara nishamweka ndani. Una habari? Nishamweka ndani na hatotoka, labda mimi nife. Sasa kama analeta jeuri na kunikimbia kimbia, nitamsweka na yeye ili wewe dagaa usilipate hapa. Mfikishie taarifa, naondoka. Lakini pesa za udalali azilete. Zile pesa za ushahidi alizokula zile azilete kwangu, la sivyo kitakachomkuta utaniambia.
Haya shemeji, mimi nitamwambia.
Ndio ufikishe habari hizo. Yaani nakwambia uwe makini na umwambie kwa makini. Mimi ndio Kizigo Samnamuweza, sichezewi. Akinichezea siku nikirudi hapa tena, basi nitakuja kumwangamiza. Namsweka ndani, alafu utaona.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Kiredio, kuna mpya gani hapa?
Mwalimu, tukiachana na mpya, kwani wewe umetoka wapi?
Wewe mwehu nini? Ina maana tumeanza lini kuulizana maswali ya ajabu ajabu kama haya?
Sawa bwana, tukiachana na ujinga mwalimu. Hivi unajua mwalimu, humu ndani kuna mambo machafu yanaendelea. Yaani bwana, huwezi amini kuna watu walikuwa wanafanya wanalambana.
Wakina nani hao? Wewe niambie wala usiogope. Wakina nani walikuwa wanafanya huo ujinga?
Unajua mwalimu, lakini nikisema wanaweza hata wakanifukuza. Unajua yule bwana ameniambia nisiseme, nifumbe kwa mdomo, na nikisema tu utashtukia sini sipati na narudi kwetu huko Mbeya ama Sumbawanga nikiamua.
Kiredio, naomba nisikilize. Hapa hakuna mtu wa kukurudisha Mbeya. Mimi peke yangu ndo naweza nikaamua kwamba ubaki hapa au uondoke. Tunaelewana? Wewe hakikisha unaniambia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alafu mimi hao watu nitadili nao.
Sawa mwalimu nani Shedafa. Lakini mwalimu, mimi sio kiredio, mazoea yanazidi hata kama wewe ndio kiongozi.
Hivi huyu director kumbe hanijui vizuri eh? Ananichukulia poa. Ina maana nyi hamjamwambia kuhusiana na mimi, si ndio maana yake? Sasa mimi nitamuonyesha. Wewe si ushaniambia hili swala, wewe usijali. Cha kwanza nitakuhifadhi. Lakini cha pili ni kutoa wasiwasi. Hakuna mtu wa kuweza kukufukuza hapa, labda mimi. Hapa sio bosi wala sio director wala sio nani. Hakuna mtu wa kuweza kukufukuza. Mimi ndo nikiamua wewe uondoke utaondoka, nikiamua ubaki utabaki. Na kwa kuwa umeamua kuwa kiredio changu, basi nakuahidi hata kwenye masuala ya nafasi nitakupa nafasi kubwa zaidi. Ile sehemu ambayo tumekuweka ile tutakutoa, tutakuweka sehemu nyingine ili uweze kupata nafasi nzuri ya kuonekana. Na usichokijua, hii kazi kama itafanikiwa kutimia, basi na hiyo nafasi ninayokupa wewe utakuwa ushaondoka. Kwa sababu hili dude unaambiwa linaenda mpaka Netflix. Halafu wewe endelea kunipa vitu, endelea kunipa kila kinachoendelea humu ndani, na ndio maana nimekuchagua. Halafu mimi nitadili nao hawa ng'ombe. Tunaliona vizuri? Hapa nilipo hapa unavyoniona, natoka kuchukua kitu. Kitu gani? Naiona hii.
Mama, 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 mama. Thank you madam. Unaenda kufanyia nini?
Wewe tulia. Tulia, stay tuned. Umeelewa vizuri? Kuna watu hapa wananiona mimi mjinga, wananiona mimi mpumbavu. Hawajui kama mimi nimetoka Tanga. Wananiletea masuala ya imani za kishirikina. Hawajui kama mimi kule kwetu ndo tumezaliwa.
Aha.
Tunaelewana vizuri?
Yeah.
Wewe tulia. Ili la kwako hili uliloniambia hili nitalishughulikia. Kwa sasa hivi acha kwanza nidili na hawa mbuzi.
Sawa madam, Nigeria hiyo. Ngoja nishuhudie Mnigeria anavyofanya mambo. Turn around. Mama, mama, mama. Hii dunia watu ni wachawi. Ina maana sisi tunaoenda kanisani hatuna akili. Kisha waka huko kuna mtu kimemlamba.
Kula chuma hicho, paka wa bluu.
Nikajua mimi. Yaani wengine si tunaenda kanisani na kanisa lipo hapo karibu, mtu analoga.